Akiwahutubia viongozi mbalimbali na waumini katika ikulu ndogo jijini Kisumu, Rais William Ruto amesema ushirikiano wake na chama cha ODM utachochea uwepo wa umoja nchini. Amewataka viongozi na waumini kuonyesha upendo kwa wengine kama njia mojawapo ya kukuza taifa lenye mshikamano.
Mnaombea taifa letu la Kenya, msiwajali wale wengine, wale nitawashughulikia. Wale wa kutusumbua, wale wa pepo mbaya ya ukabila na chuki, wale nitawashughulikia.
Viongozi aliandamana nao akiwemo kiongozi wa ODM Oburu Oginga waliahidi kuwa wataendelea kushirikiana na serikali kwa manufaa ya maendeleo eneo hilo.
But within a very short time you have found what to do. And you have told them that this is what to do, and that what to do is now going to make the railway, the SGR, come to Kisumu and go to Malaba and connect us with those other countries.
Sisi kama chama ya ODM hatutoki kwa serikali ya broad based. Ulie, ukae, usimame, ulale, uamuke, sisi tutakaa ndani ya serikali ya nini?
Hata hivyo, waumini wa Kiislamu kutoka zaidi ya misikiti 20 mjini Bungoma walikusanyika leo katika uwanja wa Bungoma Muslim Center ili kusherehekea mwezi mtukufu wa Ramadhan uliokamilika. Wametoa wito kwa viongozi kujitenga na matamshi ambayo yanaweza kuchochea uhasama katika jamii.
Siasa imeshachukua mkondo mwingine, imechukua joto, imeanza kuwa nchini mbaya, watu wameanza kutusiana. Juzi tumeona rais akirushiana cheche ya maneno, tumeona upinzani pia wakirushiana cheche ya maneno. Ningependa kuwahimiza Waislamu wenzangu kwamba wasijiunge kwa mambo haya, bali waendelee kunyenyekea, tupate kupeana ushauri mwema kwa majirani zetu na kwa marafiki zetu.
Hata hivyo, wamelaani mapigano yanayoendelea katika Mashariki ya Kati. Wameshtumu taifa la Israel na Marekani kwa madai ya kuendeleza hujuma dhidi ya wananchi wa taifa la Iran.
Tunahimiza kwamba haifai watu kuuawa wala ambao kwamba wako innocent, watoto wanauawa, wanawake ambao kwamba wako innocent wanauawa, wanafunzi, hospitali zinalipuliwa. Kama kuna issue, wale watu ambao kwamba wana tatizo ndio wafuate, si kupiga na kuua kila mtu ambao kwamba hana hatia. Torati, amri 10 za Mungu zinakataza kuua ama kuchochea uuaji. Kwa hivyo yale ambayo kwamba yanaendelea kule Middle East katika kubomoa majumba, kuharibu mali na kuua, sisi tunakemea na tunaambia mataifa na viongozi wa kimataifa kwamba wakae chini waangalie suluhisho, kwa sababu maslahi ya afya na uzima ni bora zaidi.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.